Alikuwa kwa katika Katari. Mudi Buguruni. Baba amezulia mechi mbili tu. Sasa unajua muda mwingine unampimaje tajiri? Yaani tajiri unampimaje? Tajiri katika matukio muhimu na vitu muhimu kama hivyo ndio unamuona tajiri. Ndio maana tunasema huyu Ghalib ndio mwenye pesa sasa hivi Tanzania kuliko mtu yoyote. Yaani akiamua kuogelea kama Tanzania kila mtu milioni 20 anapewa. Wacha na Ghalib. Ghalib ana visima. Nenda pale anapokaa pale Ghalib. Nusu hekalu kasi kubwa kuliko hata mfalme hawezi kukaa kama ile. Kwa hiyo ndio maana ni utajiri ndugu zetu, si ndio? Lakini Mudi anakaa wapi? Anakaa Masaki nyumba 43 kwa babake. Tajiri kukaa kwa babako hata kwa dawa. Tajiri kwa kweli hawezi kukaa kwa babako hata kwa dawa. Tajiri unakaa kwako. Tajiri hauwezi kuendesha na mali za milisi. Tajiri unaendesha kwa pesa zako. Sasa ndugu zake pesa za milisi amesema msimu huu atakiwa dhamini aende kwenye boxing, asidhamini kule. Na Simba anaanza kupoteana. Ndio hiyo shida ya kuwa maskini. Na hizo shida ndio kufanya Simba kutofanya proper transformation. Unajua tatizo la Simba hawakufanya mabadiliko sahihi katika uchaguzi wao. Walifanya ujanja ujanja tu, wakatafuta mtu ambaye anavaa tai kama mimi, anajua Kiingereza kama mimi, ndio akasema mabadiliko ya katiba na nini. Kumbe ni upuuzi tu. Sasa haya matatizo ya Simba ndio yanasababisha mpaka mashabiki wa Simba vile kuandamana, kuanza kulalamika. Kama kule Songea umeona kule wamechangisha milioni 42 kununua basi, kununua nini. Ndio huo ambao unaona utoto ambao viongozi wa Simba wanafanya. Simba akitoboa makundi msimu huu. Simba akitoboa makundi msimu huu. Ona paja kwangu. Niite mbwa nimekaa pale. Amina Bilali, captain wa mpira, mido wa mpira. Wale viungo wote wa Simba wamekuwa mfukoni muda wote anatambaa yeye. Kama kiungo atabamia. Yaani muda mwingine ukimwangalia Hakpani au Kanuti unasema na kila sababu kumwangalia Amina Bilali jinsi anavyocheza. Anakupa hapa, anaomba mpira, anapiga hapa, anapiga hapa. Kwa muda mwingine viungo wa Kitanzania wanaume, hebu mwangalie yule binti kapiga mpira mno. Kuna mtu anaitwa Precious. Fundi hatari. Yaani kama uliangalia kombe la dunia, umesema eti Messi ulipata burudani kwa Messi, hamjapata burudani. Burudani kaonesha Precious. Yaani kama Messi ameangalia hii mechi, kuna vitu vingi vya kujifunza kwa Precious. Kapiga mipira mingi mno. Zile no look anapiga hizi, anapiga hivi, anapiga cut pass, kapiga pasi kubwa mno. Muda mwingine sasa mashabiki wa Yanga wanalalamika pale majukwani. Kwa nini kocha wamemchelewesha kumuingiza Precious? Hii ndio Yanga ambayo makamu wa rais Arafat tuahidi. Ni kweli hii Yanga ni bora. Yanga hii ambayo ina kila sababu kwa bingwa ligi kuu ya wanawake katika msimu huu. Katika mechi ya leo ambayo nimeiona, hii ni mechi ya pili. Yanga Princess wameridhisha kweli, na hatuna deni katika mechi hii ya leo na mechi zilizopita. Kwa lazima tuangalie mbele. Kwa sisi mashabiki wote, ukiwa mvulana, ukiwa mwanaume, ukiwa msichana, tusapoti hii timu. Hii timu itatupeleka mbali zaidi kuliko hata hizo timu za kina Simba si na nani. Mimi nakwambia yani Simba wale Queens wale. So ifika nusu finali, lakini hii timu mimi nahakika hii inaweza kaleta ubingwa wa dunia wanawake kwa sababu imecheza vizuri mno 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 kweli kweli ndugu yangu. Pasi 3000 tu leo.
3,000?
Pasi 3000 ende. Ile pia umeona pia PhD mapasi madegree ndio lile pale. Pasi 3000 nimehesabu mwenyewe muda wote mzee baba. Pasi 3000 nimehesabu. Na Simba yenyewe muondoko malizika, mashabiki mpaka siku magari gari lao likapale likanasa pale ile tata. Huku wanatata, kule wanakosa. Yaani maisha yao wana tofauti na nzi. Yaani maisha yao muda wote kudandadanda tu. Yaani hawa ndugu zetu kama maskini, ni maskini wapitiza kweli kweli yani. Yaani hawa maskini kwa kiwango cha mwisho duniani. Wanakuja na tata wanawake wanaaibisha, wanaume ndio uko na kosa na mikate muda wote. Ndio Simba hiyo ambayo muda mwingine tunasema tuiombee Mungu iweze kukaa sawa katika uchumi.
Sawa, hivi ili pira mliolipiga leo unaona mkilihamishia Chamazi tarehe 25.
Kitu kimoja ambacho nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu aliweka amri 10 zake. Katika amri 10, katika amri ya 7 anasema usiue. Tarehe 25 tunakuja kufanya mauaji ya Sharubela. Mauaji ambayo hayajawahi kutokea duniani tarehe 25. Inawezekana tarehe 25 sikukuu kwa wao. Na sisi kwetu sisi itakuwa ni sikukuu ya mauaji. Azam wamekanyaga. Wamesema wanavaa jezi nyeusi wakati wana nyeusi. Sitavaa jezi nyeusi. Tutachukua mabarafu, tutachukua ice cream, tutachukua mabiskuti, tutayabutua yote tarehe 25 pale. Hawatakula. Mimi nakuhakikishia tarehe 25 ndio show ya Joyce Lomalisa, show zake. Yaani nataka kuonesha vile. Yaani Lomalisa kama angekuwa ni kiungo, anaweza kiungo bamia au kinyonga, muda wote anaangalia hivi. Ndio show zake pale tarehe 25. Azam ameyakanyaga. Nakwambia hivi Azam ameyakanyaga. Tutaambia mpite mlango huu au mtapita. Watapita, mtapita huko mtapita. Njoo uone show baza. Show ya Jesus Ducapel Moloko ndo anazaliwa. Moloko ndo nyota ya Yanga. Ukimwona tu ameanza Azam anapiga goli zake mbili hapa. Azam hana cha kuchomoka. Kwa sababu Azam wanatutukana, wanatukashifu, wanataka kumnunua Faisal wakati wenyewe fedha hawana. Hii tukuonyesha kama sisi ni mkubwa. Faisal atakaa benchi hapo atacheza watu wengine.
Tutaonesha pia pira. Tutapiga pira kubwa mno. Pila pilau hilo. Utapata nyama, utapata kiazi, utapata kachumbari, utapata kila kitu pila pale siku ya Jumapili. Yaani Jumapili maana yake ni sherehe. Tumesema ifungwe baa, ifungwe counter. Dakika 25 tumwagilia moyo, Yanga utashangilia ushindi, utasikia yena yena. Dakika 25 tu kashakufa Azam hapa. Yaani wameeta katika uwanja huu. Uwanja huu amekufa Simba katika mechi mbili. Uwanja huu hapa alichomoka Kabu African peke yake. Na hawa tutawadunda kweli kweli. Yaani tutawapiga kama ngoma. Sogoni kama ngoma ameisha kwa Azam. Hawatasema watachomokea wapi kwa Yanga hii. Yanga ndio inaongoza brother. Inalibita 49, Yanga haijafungwa, inaongoza kwa kutufungwa magoli. Yanga na pia pira mkubwa. Azam amekanyaga. Kwa sababu ametutukana tutaonesha. Labda tu wasije katika uwanja huu, lakini wakija tafuta shabiki wote wa Azam. Mimi naweka 100,000 yake shilingi 10,000. Wakipata hasara wachukue hiyo hela.
Na ukiwasikiza vizuri, wewe umetaja pilau hapa na umetaja mabiriani makila kitu, lakini kauli yao kubwa kwa sasa ni kutaka kuwatapisha wananchi pilau tarehe 25.
Bahati nzuri nimekwambia kitu kimoja, tarehe 25 ni sikukuu. Sisi hatuwezi kutapishwa na mtu ambaye mwenyewe anashindia biskuti. Hiyo haiwezekani. Utamtapisha nani? Yaani mtu kwa mfano una Kibwana Shomari, kiboko wa mabisho, unamtapisha nani? Yaani pembeni una Malisa, una Yannick Bangala, una Aucho, una Sure Boy kiungo, mtu mfupi duniani. Yaani yeye na Messi ndio watoa burudani duniani, yuko pale. Una Mayele, una Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Una Tuisila Kisinda akimbia masa, akimbia kama upepo, anashika kama njaa. Una kikosi kama hicho, wao wana nani? Tumwambie tu Azam, wameyakanyaga. Tutawapiga mpira mkubwa mno na hata hadisia, kwa sababu hawa Azam wanataka kutuzoea. Kwa sababu wamempiga Simba wanaona kama sisi size. Simba ndio size yako, lakini sio sisi. Yaani muonee Simba na hizo timu zingine. Sio sisi Yanga ambayo imekamilika. Azam wameyakanyaga. Haki ya Mungu na kwa pia. Labda asije. Tuta ile zile biskuti zile na mamajusi tutayachanganya changanya hivi. Sio atakula nini tarehe 25. Tutapiga pira mkubwa mno mzee baba. Tumesema Watanzania wana njaa, Watanzania hawana umeme, wana shida. La ndio pata tarehe 25. Ya Yanga anaficha mambo yote hayo. Tarehe 25 kuna surprise kubwa, mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa kweli kweli tarehe 25 atambulishwa. Yaani kifumba macho hivi nikifumbua hivi namuona mtu mfupi wa Argentina. Yaani kifumbua macho hivi kifumbua naona mtu mfupi wa Argentina atambulishwa tarehe 25. Amini ninachokuambia hiyo.
Argentina wa Uganda.
Argentina bingwa wa dunia. Mtu mfupi wa Argentina, kapteni achukua kombe. Nafumba hivi nafumbua namuona avaa jezi ya njano na kijani hivi na nyeusi. Tarehe 25 atambulishwa hapa.
Bwana.
Tapiga mpira mkubwa mno na tamtambulisha mchezaji mkubwa mno. Na kuna mchezaji mwingine Simba kwa anamtaka, tumepiga ambakati kipidefu, tumepiga gumi la shingo, gumi la roho. Tumemchukua ambako anamtaka. Yaani tarehe 25 mwana Yanga kokote njoo upate burudani. Tapiga mpira mkubwa mno. Argentina tumemwambia, tumwandikia barua. Tunaandaa kuanzia mwezi wa pili mashindano ya kimataifa. Wao ndo mabingwa wa dunia, tumeandikia barua. Tunataka tucheze mechi ya kirafiki na nyie. Kwa sababu nyie ndo size yetu, nyie ndo mabingwa na sisi mabingwa huku wa nchi. Tucheze mechi ya kirafiki tupime. Kati je, ubingwa wa dunia mmechukua kwa bahati mbaya, mmebahatisha? Nataka tuwapime Argentina kidogo, tuangalie ladha yao. Utamwona pale kesho Jumapili 25, Fei Toto. Utamwona kuna mtu anaitwa Pochinene atakuja pale mzee baba. Utamuona kuna mtu anaitwa Salupi anakuja kushuhudia hii mechi. Kuna mtu anaitwa King Hans kutoka Marekani. Mtu atakuja Marekani kuja kuangalia hii mechi. Kuna mtu mzee baba hapa anaitwa Kiza Pambakali kutoka Bungu atakuja kuangalia hii mechi. Kila mmoja atakuja kuangalia hii mechi. Hiyo mechi ndugu zangu, funga nyumba, funga nini, njoo hapa na pilau lako, njoo na chakula, tuje kupata ile bora, tupate ladha. Tunataka tupige pira mkubwa mno. Sisi tunaambia mashabiki wa Simba watuambie watakuwa upande wa Azam au upande wa Yanga. Ukiwa upande wa Azam, manake ukikubali sisi Azam atufunge, tafsiri yake nyinyi mtashika nafasi ya tatu. Njoo mshabikie sisi. Yaani mashabiki wa Simba njooni mshabikie sisi. Tumdunde Azam, mshike nafasi ya pili. Mkichagua Azam, manake nyinyi mtashika nafasi ya tatu. Simba atatunga mkono katika jambo, kwa sababu jambo la kitaifa hili. Tunataka tumshughulikie Azam ili ndugu yetu Simba tumpe nafasi mwakani, tumbebe tena kama mwaka huu katika mashindano ya kabingwa. Akienda mashindano ya kabingwa, wataacha hizi njaa zao za kutembea na Costa kutoka hapa mpaka Kagera, karibia kilomita 1500 mpaka Kagera. Wataacha zile njaa zao zile za kutembea na mikate, wataacha hizo hizo. Kwa Simba anatakiwa aje watushangilie. Wakipata mahela kabingwa, wataacha na usajili wa ovyo ovyo wa kusajili kina Hapani, sio kina Okwa, sio kina Bubu Kiombo. Zile takataka zao wataziacha, watasajili wachezaji wakubwa kama wa Yanga. Simba mje kushangilia. Mkipata fedha manake hata zile bilioni 20 mtazisahau baada ya kwenda mashindano ya kabi. Kwa Simba na kila sababu tarehe 25 waje kutushangilia sisi, tumpige Azam ili wao wapate nafasi mashindano Ya kimataifa na kabingwa. Simba atatunga mkono katika jambo kubwa sana la kitaifa. Simba sio wapuuzi kiasi hicho. Hawezi kukubali kabisa Azam anifunge mimi hapo afu abaki nyumbani na sura kushindia, Azam apige soft makeup aende kabingwa. Simba hawezi kukubali vitu kama hivyo. Tapiga pila mkubwa mno na Simba anatunga mkono katika hila. Wana Simba manake mje tarehe 25. Njoo mpate burudani. Huko mnateseka, mnadondoka, mnapata kifafa, si na nini. Njoo uone pila la Yanga lile. Pila Club Africa ni pila Katari ile. Ulione pale upate ladha, maana yake Yanga akishinda maana yake ni nchi imeshinda. Na sisi tumesema hivi, Zanzibar Rais Mwinyi anamaliza kipindi chake cha miaka 5, atamaliza miaka 5. Ikimpendeza akimaliza miaka 10 Rais Mwinyi, basi ampe Feisal anayeongoza awe rais wa Zanzibar ili wapate burudani kama anazopata anazotoa Yanga. Si ndugu zangu mmenielewa sijui.
Na hilo nakuelewa.
Waambie sasa wana Simba tarehe 25 waje. Na tunaombea wana Simba uchaguzi wao wamalize vyema. Tunamaliza tarehe 25, tutakuwa bado siku 5 kumaliza mwaka wa mwaka 2022 ambao ndo tumeweka rekodi. Katika mechi 4 Simba kafa 2, kapata sare 2. Simba dawa jipongeze katika hilo. Katika tarehe 25 maana yake tabakia mechi 5. Takuwa tumeweka rekodi ya unbeaten duniani mechi 49 kwa Simba anatakiwa waje kutupongeza tarehe 25 kwa sababu ni sikukuu. Katika tarehe 25 Simba anatakiwa waje uwanjani wa Taifa kuipongeza Yanga baada ya kuwa ngao ya jamii, kwa sababu tunamaliza mwaka hiyo, yani ndo zawadi za mwaka mpya. Kwa akija kufanya appreciation hizi makofi ya kushangilia, maana yake tunapata nini? Tunapata ladha na wao watapata burudani kwa sababu tunafunga mwaka. Wasihuzunike, wasigombane. Mimi naombea kwa Mungu Simba wasajili wachezaji kama kina Akpan walete tena. Mimi naombea kwa Mungu Simba walete wachezaji wakubwa kama kiungo Bamia Okwa wasajili tena lisha dogo. Mimi naombea kwa Mungu hata mchezaji mkubwa kama Mzungu. Simba iendelee kuimarika, wachezaji wakubwa kama hao ndugu zangu.
Yaani umemwona Okwa na Mzungu ndio wachezaji wakubwa zaidi kwenye usajili wa Simba.
Bado kuna Watala Utala yule beki kama yule, wamlete mchezaji mkubwa kama Kibu Dennis, wamuongeza katika dirisha dogo. Mimi naombea kwa Simba. Yaani mambo ya bete ya Simba mimi nafurahi kweli kweli. Kama binadamu ambaye hapa duniani Simba anapoteseka mimi ndo wa kwanza. Yaani jinsi anavyoteseka hivi, yani kama ningekuwa nakunywa bia muda wote na mwagilia moyo. Yaani nafurahi kweli kweli yani. Yaani hapo hapo ndugu.
Hapo kwenye kuteseka hapo. Fiston Mayele michezo 16 ana goli 13. Msimu ulioisha msimu mzima alikuwa na goli 16. Ni michezo mitatu tu imesalia kuivunja rekodi yake, lakini ana michezo 13 kabla ya kuimaliza ligi. Unamuona akivunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga goli 25.
Goli 25 ni ndogo, yule anaweza kufunga goli hata 100. Kwa mabeki hawa wafuta sigara hawa. Muda wote mabeki moshi magari kifuani. Hata goli 100 atafunga. Kama kila mechi apiga goli 3, goli 4, goli 5. Yeye anaamua mwenyewe. Yaani mechi nyingine apiga goli 3, goli 2 afu anajifanya anaumia anaenda nje. Sasa ndo atashindwa kufunga. Msimu uliopita amedhulumiwa magoli yake haya matatu. Yaani msimu uliopita ukisema mfungaji bora kisayansi ni yeye, lakini kwa sababu amedhulumiwa. Na msimu huu manake kafunga magoli 13. Unajua unaelewa? Kafunga magoli 13 katika mechi ngapi? Ana dakika ngapi? Fili ana mechi ngapi, dakika ngapi? Yaani Fili kacheza mechi nyingi za dakika nyingi kuliko Mayele, lakini Mayele akamzidi magoli. Sasa hivi atapata kisingizio yote ameumia. Yule hajaumia, anajua katika ufungaji bora hawezi kushindana naye. Manula umemuona yeye. Manula sasa hivi anasema amekuwa vizuri, Manula sasa hivi amekuwa shati. Yaani Manula kazidiwa clean sheet na Diarra ambaye anaanza vibaya. Ndio sisi ndio mpira jinsi ulivyokuwa, sisi tumeleta wachezaji wakubwa kweli kweli. Si umeelewa? Hii ndio Yanga mzee baba. Ambao tumesema ndugu zetu tunaombea kwa Mungu tena. Mimi naombea kwa Mungu tena. Barbara Gonzalez, endelea kaa huko huko maisha yako yote, usije tena Simba. Mode uji, fedha zako kanazo huko huko. Kwa sababu hata kama una fedha ndugu yangu Mudi, kombe la dunia mpaka naisha hatuja kuona. Tunakuta Buguruni, tunakuta kule nani kule Sigala, bosi wako kule kwa kombe la dunia wapo kule mzee baba. Garibu mechi ya kwanza mpaka mechi ya
Kwa msimu huu sisi tuna, yani ni kweli sisi historia yetu na Simba Queens sio nzuri, lakini tumeshatengeneza mazingira ya kuja kubadilisha kila kitu. Kama unavyoona hata leo tumecheza vizuri zaidi, yani tumeanza sisi vizuri, lakini tumekuja.